Kwingineko ni kwamba taifa la Kenya lina uwezo wa kufanikisha miradi yake ikiwemo ujenzi na uboreshaji wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta kupitia kwa mapato yake. Haya ni kwa mujibu wa mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi. Akihutubia washikadau katika maadhimisho ya siku ya ughaibuni, Mudavadi amesema kuwa iwapo serikali imeweka mikakati mwafaka ya kukusanya mapato, basi itafikia lengo la kupata fedha zinazohitajika kuendesha ujenzi wa miundo msingi nchini.
PS Treasury making a comment and saying that if they were to renovate or put the extension of the new Jomo Kenyatta Airport, they would need close to 260 billion Kenya shillings for a new terminal and perhaps the runways that would be required. That is, give or take, 300 billion Kenya shillings. Ladies and gentlemen, if we package an infrastructure bond, an infrastructure diaspora bond properly, well backed, you tell me the infrastructure bond can raise not the 300 billion required. Initial figures now show us that if we do it well, we have the capacity to raise over 500 billion shillings through an infrastructure bond. That means the diaspora can build that new airport.